Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Today is a new day.
Leo ni siku mpya, ni siku kuu.
It's a great day. God is going to deliver your heart through the great message.
Mungu anakwenda kufungua moyo wako kupitia ujumbe mkuu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
It takes a spiritual understanding to understand the message.
Inachukua uelewa wa kiroho kuelewa ujumbe, lakini leo utaelewa.
But today you will understand. It takes the spiritual eyes to see what is inside the message.
Inachukua macho ya kiroho kuona kilichoko ndani ya ujumbe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
But today is your day.
Lakini leo ndio siku yako.
God is going to shift your heart.
Mungu anakwenda kuhamisha moyo wako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
And to tell you, He is with you.
Na kukwambia yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe.
He is with you. You know, as a human being, there are a lot of things going on in your life.
Unajua kama mwanadamu kuna vitu vingi vinavyoendelea kwenye maisha yako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
What you are seeing, God is not with you.
Unachokiona ni kwamba kama vile Mungu hayuko pamoja na wewe.
What you are seeing, you are alone.
Unachokiona ni kama uko peke yako.
What you are seeing, nothing can move in your life.
Unachokiona ni kama hakuna chochote kinaweza kuenda kwenye maisha yako.
What you are seeing is only trouble because you are in the trouble.
Unachokiona ni matatizo tu, kwa sababu uko ndani ya tatizo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But you can't see the beauty in the trouble you are in.
Lakini huwezi kuona uzuri ndani ya tatizo ulilonao.
That's the biggest problem.
Hilo ndio tatizo kubwa.
So it takes a spiritual understanding and spiritual eyes
Kwa inachukua uelewa wa kiroho na macho ya kiroho kuona uzuri wako ndani ya hilo tatizo.
to see your beauty in the trouble. Praise God, hallelujah. But it is because of the blindness.
Mungu asifiwe. Lakini kwa sababu ya upofu
That's why you can't see your beauty.
ndio maana huwezi kuona uzuri wako.
You can't see the beauty of the trouble.
Hauwezi kuona uzuri wa tatizo lako.
I'm here to tell you, see the beauty of your trouble.
Nipo hapa kukwambia, ona uzuri ndani ya tatizo lako.
Prophet, how the trouble can, I can see the beauty in the trouble.
Nabii, inawezekanaje? Ndani ya tatizo naweza kuona uzuri.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
How I can see the beauty in the trouble, but see the beauty in the trouble.
Nawezaje kuona uzuri ndani ya tatizo? Lakini ona uzuri ndani ya hilo tatizo.
I'm here to tell you, if you're in the trouble, in any challenge, in any situation, see the beauty of your situation.
Nipo hapa kukwambia, kama uko ndani ya tatizo, katika changamoto yoyote, katika hali yoyote, ona uzuri wa hali yako.
See the beauty of your situation.
Ona uzuri wa hiyo hali yako.
How can I see the beauty of my situation?
Nawezaje kuona uzuri wa hali yangu?
Prophet, you're telling me my situation is beauty.
Nabii, unaniambia hali yangu ni nzuri?
Yes, I'm here to tell you, your situation is a beauty.
Ndio nipo hapa kukwambia hali yako ni nzuri.
You do not enter in the situation for no reason.
Haujaingia kwenye hilo tatizo bila matatizo.
There is a reason you to enter in the situation.
Kuna sababu ya wewe kuingia kwenye hiyo hali.
So see the beauty of your situation.
Kwa hiyo ona uzuri wa hiyo hali yako,
But you can't see because of your blindness.
lakini huwezi kuona kwa sababu ya upofu wako.
Praise God.
Mungu asifiwe.
You must open your eyes and understand your benefit
Lazima ufungue macho yako na uelewe faida
in your situation.
ndani ya hali yako.
There is something you benefit when you enter the situation.
Kuna vitu unafaidika unapoingia ndani ya hali yako, lakini huwezi kuona na huwezi kuelewa
But you can't see and you can't understand until you have a spiritual understanding.
mpaka uwe na uelewa wa kiroho.
Open your eyes.
Fungua macho yako.
There is something beauty inside of your situation.
Kuna vitu vilivyo vizuri viko ndani ya hiyo hali yako,
Inside of the trouble that you are in.
ndani ya matatizo yaliyoko ndani yako.
Something is beauty inside there.
Kuna kitu kizuri kiko ndani yako pale.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Love the situation that you are in.
Ipende hiyo hali ambayo unapitia.
How I can love the situation?
Nawezaje kuipenda hali ninayopitia?
It takes a spiritual understanding
Inachukua uelewa wa kiroho kuipenda hali.
to love the situation. How can I love rejection?
Nawezaje kufurahia kukataliwa?
How I can love?
Nawezaje kupenda?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
How I can love rejection?
Nawezaje kupenda kukataliwa?
When my family, they reject me.
Pale ambapo familia yangu imenikataa, pale mume wangu amenikataa,
When my husband reject me. When my fiancée, my wife reject me.
pale mpenzi wangu, mke wangu amenikataa.
See the beauty in rejection.
Ona uzuri ndani ya kukataliwa,
Because nothing happened for no reason.
kwa sababu hakuna chochote kinachotokea bila sababu.
Everything happened to life, there is a reason inside.
Kila kinachotokea kwenye maisha kuna sababu ndani yake.
Most of us as a Christian,
Tulio wengi kama Wakristo, wakati wote
always we see the bad in the situation,
tunaona mabaya tu katika hiyo hali,
but we don't see the beauty inside the situation.
lakini hatuone uzuri ndani ya hiyo hali.
But I'm here to tell you, there is something you benefit in your situation
Lakini nipo hapa kukwambia kuna kitu kinachofaidika ndani ya hiyo hali yako
that you cannot get anywhere.
ambayo huwezi kupata mahali popote.
You can't get even through prayer.
Hauwezi kupata hata kwa njia ya maombi.
Praise God.
Mungu asifiwe.
That's why you are crying.
Ndio maana unalia.
Why you are crying?
Kwa nini unalia?
You want the strength that you have to come out, to leave you.
Unataka ile hali ulionayo itoke, ikuachie.
But if the strength will come out, something will miss.
Lakini hiyo hali ikikuachia, kuna kitu utakikosa.
And you will never get it even through prayer.
Na hauwezi kukipata hata kupitia maombi.
You will never get it.
Hauwezi kupata.
That's why every time when you are going through something, see the beauty of your situation.
Ndio maana kila wakati unapopitia hali fulani, ona uzuri wa hiyo hali yako.
Because God, He cannot allow something to happen for your life for no reason.
Kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu kitu fulani kitokee kwenye maisha yako bila sababu yoyote.
Everything happened to your life, there's a reason to happen.
Kila kitu kinatokea kwenye maisha yako kuna sababu ya hicho kitu kutokea.
But what I need you to see, see the beauty of your situation.
Lakini nini nachohitaji uone? Ona uzuri wa hali yako.
Because there is something in the trouble that you are in, God, He wants you to benefit.
Kwa sababu kuna kitu ndani ya tatizo ambalo uko ndani yake, ambalo Mungu anataka ufaidike.
But because of your spiritual understanding,
Lakini kwa sababu ya uelewa wako wa kiroho,
because of lacking the spiritual understanding,
kwa sababu ya kukosa uelewa wa kiroho,
you are seeing the pain only in the trouble.
unaona maumivu peke yake ndani ya tatizo.
You are seeing the trouble only.
Unaona matatizo peke yake.
You are seeing the situation only.
Unaiona hali peke yake.
But you don't see what you benefit in the situation.
Lakini uone unachofaidika ndani ya hiyo hali yako.
You don't see.
Hauoni.
Now I'm here to tell you and to deliver this wonderful message for you.
Sasa nipo hapa kukwambia na kuachilia ujumbe wa ajabu na ujumbe mkuu wa kinabii.
A great prophetic message. Because always a prophet, they deliver the great message.
Kwa sababu wakati wote nabii wanaachilia jumbe kuu.
The thing that people they can't understand.
Vitu ambavyo watu hawawezi kuvielewa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
To strengthen you for the sake of your best future.
Kukuimarisha kwa faida hatima yako nzuri.
There is something you benefit when you enter in the situation.
Kuna vitu unafaidika unapoingia kwenye hali.
Are we together?
Tuko pamoja.
There is something you benefit when you enter in the situation.
Kuna vitu unafaidika unapoingia kwenye hali yako.
That thing you can't get anywhere.
Hicho kitu hauwezi kukipata mahali popote.
You can't get anywhere.
Hauwezi kupata mahali.
That's why there are some things God allow it.
Ndio maana kuna baadhi ya vitu Mungu anaviruhusu kwa sababu ya upofu wako.
Because of your blindness, you are seeing the situation, but you are not focusing what you are benefit
Unaiona hali tu, lakini hauna mlengo kuangalia kile unachofaidika kwenye tatizo hilo.
in the trouble. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
There is something God want to give you,
Kuna kitu ambako Mungu anataka kukupa, lakini huwezi kukipata mpaka umeingia kwenye tatizo.
but you can't get it until you enter in the trouble. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
There are some things God wants you to have,
Kuna vitu ambavyo Mungu anataka uwe navyo,
but the place that thing live
lakini ile eneo ambalo hivyo vitu vinakoishi viko ndani ya tatizo.
is in the trouble. So you must enter in the trouble to get those things.
Kwa kwanza lazima uingie kwenye tatizo ili uweze kupata hivyo vitu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why if you're a Christian, you need to understand.
Ndio maana kama ni Mkristo unahitaji kuelewa.
Praise God, hallelujah. There is something you benefit when you enter in the trouble.
Mungu asifiwe. Kuna vitu unafaidika unapoingia ndani ya tatizo,
Until you go some situation
mpaka upite kwenye hali fulani
to get the thing that God wants you to get.
kupata vile vitu ambavyo Mungu anataka upate.
Praise God, hallelujah. Because God is a good father.
Mungu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni baba mzuri.
He cannot allow the trouble for no reason.
Hawezi kuruhusu tatizo bila sababu.
Praise God, hallelujah. He cannot allow the challenge for no reason.
Mungu asifiwe. Hawezi kuruhusu changamoto bila sababu.
He cannot allow the pain for no reason.
Hawezi kuruhusu maumivu bila sababu.
But there is something God wanted to benefit in that trouble.
Lakini kuna kitu Mungu anataka ufaidike ndani ya hilo tatizo.
But because of lack of understanding, as a Christian, that's why we don't get it.
Lakini kwa sababu ya kukosa uelewa wako kama Mkristo, ndio maana hatupati.
Even if we get it,
Hata kama tukipata,
we don't understand that we get that thing in the trouble.
hatuwezi kuelewa kwamba hivyo tumevipata hivyo vitu ndani ya tatizo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You know, in the days
Unajua katika siku
of the people of Israel,
za watu wana wa Israeli,
there was our father Jacob.
kulikuwepo na baba yetu Yakobo.
He used to have a lot of sons.
Alikuwa na wana wengi, lakini mtoto mmoja aliota ndoto
But one of the sons, he dreamed a dream. And he explained his dream to his father and his fellow brother.
na akaielezea ile ndoto yake kwa babake na kwa mama yake
Praise God, hallelujah. And his fellow brother, they were not happy.
na kwa kaka zake, hawakuwa na furaha.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But what he see Joseph,
Lakini nini ambacho Yusufu alikiona?
he saw he's going to be a great man.
Alijiona anakwenda kuwa mtu mkuu,
Like the way his brother, they translate that dream,
kama vile kaka zake walitafsiri ile ndoto na babake,
and his father. But he did not know the way
lakini hakujua ile njia
how I'm going to become a great man.
inakuwaje mpaka niweze kuwa mtu mkuu.
Are you hearing what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
So God, because he knows there is no way Joseph, he can enter in the land of his destiny until he passed through the trouble.
Kwa hiyo Mungu, kwa sababu alijua hakuna namna Yusufu aweze kuingia katika nchi ya ahadi yake mpaka amepitia matatizo.
So meaning, in the trouble, Joseph, he benefited to enter in the land of his destiny.
Kwa maana yake ndani ya tatizo Yusufu alifaidika kuingia kwenye nchi ya hatima yake.
In the trouble.
Ndani ya tatizo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
In the what?
Ndani ya nini?
In the trouble.
Ndani ya tatizo.
They took him.
Walimchukua, wakamuuza.
They sell him. Praise God, hallelujah. They say now our young brother is going to be a slave here.
Mungu asifiwe. Wakasema sasa, sasa kijana wetu anakwenda kuwa mtumwa.
They reject him.
Walimkataa.
But in the rejection, there was a way.
Lakini ndani ya kukataliwa kulikuwa na njia.
There was a way to go to the land of the destiny in Egypt.
Kulikuwa na njia nchi ya hatima yake kule Misri.
So he not enter in the Egypt by just flying going there.
Kwa kuingia Misri kwa njia tu ya kupaa, Mungu aliruhusu tatizo
God, he allowed the trouble to happen to his life. In the trouble, God, he make a way.
ndani ya tatizo Mungu akafanya njia.
So in the trouble, Joseph, he benefit to enter in the land and the nation of his destiny.
Kwa ndani ya tatizo Yusufu alifaidika kuingia kwenye nchi na taifa la hatima yake.
There is something you benefit in the situation you are in.
Kuna vitu nafaidika kwenye hiyo hali uliyoko ndani yake.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
So meaning, without that situation,
Kwa maana yake bila hiyo hali
Yusuf, he could not get there.
Yusufu asiweza kuingia kule, asingefika kule.
He could not reach there. Praise God, hallelujah. Are we together?
Mungu asifiwe. Tuko pamoja.
So meaning, in that situation of rejection, and they sent him, they sent him without them knowing.
Kwa maana yake ndani ya hiyo hali ya kukataliwa, na wakamuuza, wakamuuza bila wao kujua,
They sent him to the land of his destiny,
walimuuza kwenye nchi ya hatima yake,
to the land of his promise.
kwenye nchi ya ahadi yake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So God is the best teacher.
Kwa hiyo Mungu ni mwalimu mzuri, ni mpangiliaji mzuri.
He's a master plan. What you are seeing, Joseph, he was rejected.
Unachokiona ni kama Yusufu alikuwa amekataliwa.
What you are seeing, a problem you are in, you are seeing, but you don't see the plan of God in the situation you are in.
Hicho ndio unachokiona, tatizo ndio, lakini huoni mpango wa Mungu katika ile hali uliyoko ndani yake.
You don't see because your eyes is blind.
Hauoni kwa sababu macho yako ni kipofu.
You don't see what God is planning through the situation you are in.
Hauoni kile ambacho Mungu anapanga kupitia hiyo hali ambayo umeingia ndani yake.
You don't see it.
Hauoni hicho.
That's why even when we are crying, we find ourselves, we cannot come out from the situation that we are in.
Ndio maana hata kama tunalia tunajikuta wenyewe hatuwezi kutoka kwenye hiyo hali ambayo tumeingia.
You can say, why this happened?
Unaweza kusema kwa nini imetokea?
Why this happened?
Kwa nini imetokea?
Why me?
Kwa nini mimi?
And God is not hearing the nonsense noise
Na Mungu asikilize kelele zako.
of yours. You will cry, but you can't come out.
Utalia lakini huwezi kutoka.
Because God, he wants you to benefit something.
Kwa sababu Mungu anataka ufaidike kitu fulani.
Praise God. So meaning, even Joseph, he cried.
Kwa maana yake hata Yusufu alilia
When his brother, they reject him.
pale ambapo kaka zake walipomkataa,
They said, but because they wanted to kill him.
kwa sababu walitaka kumuua,
But they could not win to kill Joseph.
lakini hawakufanikiwa kumuua Yusufu.
Why?
Kwa nini?
Because he carried the destiny.
Kwa sababu alibeba hatima.
You are a Christian.
Wewe ni Mkristo,
You can't die easily.
hauwezi kufa kirahisi.
You are a chosen one.
Wewe ni aliyechaguliwa.
No matter how many times they plan to kill you, they cannot kill you.
Haijalishi mara ngapi alipanga kukua, hauwezi kukua.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But God will use the rejection situation
Lakini Mungu atatumia hiyo hali ya kukataliwa kwako kukuchukua na kupeleka kwenye hatima yako.
to your destiny. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So see the beauty of your situation.
Kuona uzuri wa hali yako,
Focus to see your benefit in the situation that you are in.
uwe na mlengo kuangalia faida kwenye hiyo hali uliyoingia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Joseph, he cried, my brother, one blood, they want to kill me.
Yusufu akalia, kaka zangu,
Now they are killing me.
mtu ambaye wanataka kumuua sasa wananiua.
They send me, they sell me to be a slave here.
Umeniuza ili niwe mtumwa, kwa sijui naenda wapi.
So I don't know where I'm going. I am a slave here.
Mimi ni mtumwa sasa.
I am a slave here.
Mimi ni mtumwa sasa.
Praise God, hallelujah.
Mungu, lakini Mungu akasema, Yusufu,
But God is saying, Joseph, you are seeing yourself, you are a slave here
unajiona mwenyewe kama mtumwa wa hiyo hali uliyoko ndani yake, lakini wewe sio mtumwa.
of the situation you are in. But you are not a slave here. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You're not a slave here.
Wewe sio mtumwa.
You are a leader.
Wewe ni kiongozi.
You are a great man in the place that you are going.
Wewe ni mtu mkuu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
And when he went in the land of his destiny, they put him in jail.
Na alipoingia kwenye nchi ya hatima yake, walimweka gerezani.
Praise God, hallelujah. Still Joseph is seeing rejection.
Mungu asifiwe. Lakini bado Yusufu aliona kukataliwa.
But God is saying, I'm making a way.
Lakini Mungu akasema, ninafanya njia.
There is something you benefit.
Kuna kitu nafaidika.
Because there are some people I need to connect you with them
Kwa sababu kuna baadhi ya watu nataka nikuunganishe
so So that they can become a bridge to reach there.
Ili wafanyike kuwa daraja wewe kufika kule.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So he connected some people there in the jail.
Kwa Mungu akaunganisha na baadhi ya watu kule gerezani kupitia ndoto.
Through dream. So God allows some people to dream a dream there.
Kwa Mungu aliruhusu baadhi ya watu waote ndoto pale, na Yusufu akatafsiri zile ndoto kule gerezani.
And Joseph, he translated in the jail. Praise God, hallelujah. And that dream come to pass.
Mungu asifiwe. Na ile ndoto kaja kutimia.
Oh, praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
And those people, they heard again, something happened to the king.
Na wale watu, na kuna kitu kikatokea kwa mfalme,
Praise it. A king, he dreamed a dream again.
na mfalme akaota ndoto tena.
They said, the king, oh, someone is in jail.
Wakasema, mfalme, kuna mtu yuko gerezani,
Praise, someone is in jail.
kuna mtu yuko gerezani, yuko kwenye matatizo makubwa.
He's in the deep trouble. But one day, king, as we dream a dream, oh my God, he translated dream.
Lakini siku moja mfalme, sisi tuliota ndoto, oh Mungu wangu, alitutafsiria ndoto.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
This man, he can do even for you.
Huyu mtu anaweza kufanya hata kwako pia.
He said, call that man.
Akasema mwite huyo mtu.
God will make a way there, the brother, there's no way.
Mungu akafanya njia pale ambapo pasipokuwa na njia.
He's a way maker.
Yeye ni mfanya njia.
See the beauty of your situation.
Ona uzuri wa hali yako.
There is something you benefit.
Kuna kitu unafaidika.
There is something God is doing inside the situation that you are in.
Kuna vitu ambavyo Mungu anafanya katika hiyo hali uliyoko ndani yake.
Something you benefit in the situation that you are in.
Kuna kitu unafaidika kwenye hiyo hali uliyoingia.
So most of the time, because of lack of understanding, you are still crying.
Kwa muda mwingi, kwa sababu ya kukosa uelewa, bado tunalia.
So what you are seeing is jail.
Unachokiona ni gereza, unachokiona ni kukataliwa.
What you are seeing is rejection. You don't see the beauty of the Lord inside this situation.
Hauoni uzuri wa Bwana katika hiyo hali,
You don't see it.
hauoni, hauoni, ni kipofu, hauoni.
You don't see it. You are blind, you don't see it. I'm opening your eyes now.
Nafungua macho yako sasa.
Sometime when you are going through some circumstance, see the beauty of the Lord inside the situation.
Wakati mwingine tunapopitia baadhi ya hali fulani, ona uzuri wa Bwana katika hiyo hali unayopitia.
Some of you, you not meet with me without the situation.
Baadhi yenu hamkukutana na mimi bila hali fulani.
Though the situation happened to your life, through that situation, you meet with the prophet Sanga.
Kuna hali ikatokea kwenye maisha yako, kupitia hiyo hali umekutana na Nabii Sanga.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Now we don't send oil to you.
Sasa hatukuzii mafuta kwako, unafunguliwa bure kabisa, unapata unabii bure, mnapata unabii.
You're getting deliverance freely. You are getting prophecy freely. Everything you're getting freely.
Kwa nini?
Why? It was through the situation.
Ilikuwa kupitia hiyo hali.
So there is something you benefit in.
Kwa kuna kitu umefaidika.
Some of you now you benefit to meet with the true man of God through the situation.
Baadhi yenu sasa mmefaidika kukutana na mtumishi wa Mungu wa kweli kupitia hali.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So see the beauty of your situation.
Kwa ona uzuri ya hali yako.
No situation can come in your life just easily.
Hakuna hali yote inaweza kuja kwenye maisha yako kirahisi tu.
I'm here to tell you, there is something you benefit in the situation that you are in.
Nipo hapa kukwambia kuna kitu nafaidika ndani ya hiyo hali.
Something you benefit inside.
Kuna kitu nafaidika ndani yake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Something you benefit inside.
Kuna kitu nafaidika ndani.
That's why see the beauty of your situation.
Ndio maana ona uzuri ndani ya hiyo hali yako.
See the beauty of the situation.
Ona uzuri ndani ya hiyo hali.
There's something that there's no way you can get anywhere until you enter in the trouble.
Kuna vitu huwezi kuvipata mahali popote mpaka umeingia kwenye tatizo.
You meet with me through the trouble.
Umekutana na mimi kupitia tatizo.
Through the trouble.
Kupitia tatizo.
You feel yourself, now there's no prophet.
Unasikia sasa ni kama hakuna nabii kabisa.
All prophet, they are businessmen.
Manabii wote ni wafanya biashara.
It's better to stay home now.
Ni afadhali nikae nyumbani sasa.
I can't go any church.
Siwezi kwenda kanisa lolote.
I can't go.
Siwezi kwenda.
All prophet, they are thief.
Manabii wote ni wezi.
God said, yes, you are in the trouble.
Mungu akasema, ndio, uko ndani ya tatizo.
What you are seeing, no true prophet.
Unachokiona hakuna nabii wa kweli.
But time is coming through the trouble.
Lakini muda unakuja kupitia hiyo hali.
I wanted you to face this trouble, to either in the trouble, so that you can travel to meet you with a true prophet.
Nilikuhitaji ukutane na hii hali, uingie kwenye tatizo, ili kwamba unaweza kusafiri kukutana na nabii wa kweli.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
So you benefit something.
Kwa umefaidika kitu fulani.
You used to say, all prophets, they are the same.
Ulikuwa unasema manabii wote wako sawa tu, kukutana nao lazima una fedha ili waone.
To meet with them, you must have money to see them. I went almost to the 10 prophets.
Nimekwenda mpaka kwa manabii kama 10.
You conclude. You say, all prophets, they are the same.
Umehitimisha, umesema manabii wote wako sawa.
But now, after meeting Prophet Sanga, you are seeing yourself, hey, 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 hey.
Lakini sasa baada ya kukutana na Nabii Sanga unajiona mwenyewe, hey, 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 hey.
I was speaking something that I don't understand.
Nilikuwa naongea kitu ambacho sikielewi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So through the trouble, you benefit him to meet with a man of your destiny.
Kwa kupitia matatizo umefaidika kukutana na mtu wa hatima yako.
Now you don't see those money you were just paying.
Sasa uone zile fedha zile ambazo ulikuwa unatoa, ulikuwa unapoteza.
You are wasting. Every time, every Sunday service, money, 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 oil, money, sticker, money, this money, this money, to see prophets, money, prayer, money, everything, money, money, money.
Kila ibada ya Jumapili fedha, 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 fedha. Mafuta fedha, kumwona nabii fedha, maombi fedha, kila kitu fedha, fedha, fedha.
See now the way you relax.
Ona sasa ulivyopumzika.
You are giving God with all of your heart.
Unampa Mungu kwa moyo wako wote.
But it was through what?
Lakini kwa kupitia nini?
Through trouble, you benefit the truth.
Kupitia matatizo umefaidika kuipata kweli.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You were crying for no reason.
Ulikuwa unalia bila sababu yoyote.
So start seeing the beauty of the situation that you went through.
Kwa anza kuona uzuri wa hiyo hali ambayo umepitia na kumshukuru Mungu.
And thank God. Say thank God for the situation that you allow in my life.
Kusema asante Mungu kwa hali ambayo umeiruhusu kwenye maisha yangu.
Thank you, Lord, for the trouble that you allow in my life.
Asante Bwana kwa matatizo ambayo uliruhusu kwenye maisha yangu.
Thank you, Jesus, for allowing the trouble in my life.
Asante Yesu kwa kuruhusu matatizo kwenye maisha yangu.
Because through that trouble, now my heart is comfortable, my heart now.
Kwa sababu kupitia matatizo sasa moyo wangu Moyo wangu umetulia sasa.
Why?
Kwa nini?
It was through the trouble.
Ilikuwa kupitia matatizo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
There is something you benefit.
Kuna kitu umefaidika ndani ya tatizo.
In the trouble, Joseph, he benefit to reach in the land of his destiny.
Yusufu alifaidika kuingia kwenye nchi ya hatima yake kupitia matatizo, kupitia hali, kupitia kukataliwa.
Through the trouble, through the situation, through rejection. So if Joseph, he could not be rejected, in which way he could get there?
Kwa kama Yusufu kama asingekataliwa, angewezaje kufika kule?
No way.
Hakuna namna.
There was a one way.
Kulikuwa na njia moja tu.
God's way is our way.
Njia ya Mungu ndio njia yetu.
But our way is not way.
Lakini njia yetu sio njia yetu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
See the beauty in the trouble that you are in.
Ona uzuri ndani ya matatizo ambayo umeingia.
Open your eyes.
Fungua macho yako.
There is something you benefit through the trouble.
Kuna kitu unafaidika kupitia matatizo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
Through what?
Kupitia nini?
The trouble. Something what? You benefit inside.
Kupitia matatizo kuna kitu umefaidika ndani.
But it takes a spiritual understanding.
Lakini nachukua uelewa wa kiroho.
But you, mimi, Mungu yuko wapi?
Lakini wewe,
Jehova wetu yuko wapi? A lot of words.
Maneno mengi.
Praise God.
Mungu asifiwe.
But you don't see your benefit in the trouble.
Lakini hukuona faida yako ndani ya matatizo.
Start understanding and seeing
Anza kupata ufahamu na kuona
your benefit in the trouble that you went through.
faida zako ndani ya tatizo ambao umepitia.
Everything happening for a reason.
Kila kitu kinatokea kwa sababu.
Nothing happened for no reason.
Hakuna kinachotokea bila sababu yoyote.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
So very important, the Christian.
Kwa ni muhimu sana kama Wakristo.
So don't be out of the way.
Kwa usitoke kwenye hiyo njia.
Praise God. Don't run trouble.
Usikimbie matatizo.
Don't run situation.
Usikimbie hali.
There is something you cannot get even through prayer.
Kuna kitu ambacho huwezi kupata hata kupitia maombi.
Is already in the what? In the trouble.
Tayari kiko ndani ya tatizo.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
The Bible is telling us
Biblia inatuambia
there was a woman.
kulikuwa na mwanamke,
Her name
jina lake
was Hannah.
alikuwa anaitwa Ana.
All of you, you know the story.
Wote mnafahamu habari yake.
You don't know how to pray.
Hakujua hata namna kuomba.
But through the trouble and the situation,
Lakini kupitia matatizo na ile
situation pushed her close to God.
hali ikamsukuma yeye kumsogeza karibu na Mungu.
Situation put Hannah, the mother of Samuel,
Hali ilimweka Hana mama wa Samuel karibu na Mungu.
close to God. Through the situation, make Hannah, the mother of Samuel, to become close to God.
Kupitia hali ilimfanya Hana mama wa Samuel kuwa karibu na Mungu.
Do you know it?
Unaifahamu hiyo?
Because he was rejected.
Kwa sababu alikataliwa.
Everyone ignore her.
Kila mtu alimpuuzia.
But he said, the only place to go in the trouble that I'm in is before God.
Lakini akasema, njia pekee, eneo pekee la kwenda kwenye tatizo nililoko ndani yake ni kwenda mbele za Bwana.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So he could not get that knowledge
Kwa hakupata huo ufahamu
until he went to trouble.
mpaka alipopitia matatizo.
So he benefited to know God.
Kwa alifaidika kumfahamu Mungu na alipata kile alichokuwa anahitaji.
And he get what he wants. He was not out of the trouble.
Haikuwa nje ya tatizo.
He was inside of the trouble.
Alikuwa ndani ya tatizo.
Because Hannah, the mother of Samuel, he get Samuel not out of the trouble, but inside the trouble.
Kwa sababu Hana mama wa Samuel alimpata Samuel sio nje ya matatizo, lakini ndani ya matatizo.
So in the trouble, the Hannah, mother of Samuel, he benefited to know God and to have Samuel.
Kwa ndani ya tatizo. Hana mama wa Samuel alifaidika kumfahamu Mungu na kumpata Samuel.
But here you are crying.
Lakini wewe unalia.
In the situation that she was,
Katika ile hali alikuwa ameingia,
she benefits.
Alifaidika.
One, to become close to God.
Cha kwanza, kuwa karibu na Mungu.
Two, Samuel.
Cha pili, Kumpata Samuel.
So there is something we can't get
Kwa kuna baadhi ya hatuwezi kuvipata
if we are not in the trouble.
Kama hatujaingia ndani ya tatizo.
Trouble is the situation that God allows in your life.
Matatizo ndio hali ambayo Mungu anairuhusu kwenye maisha yako.
But it takes a spiritual understanding
Lakini inachukua uelewa wa kiroho kuelewa
to understand that there is something I'm going to benefit through the trouble that I'm in.
Kwamba kuna kitu naenda kufaidika kwenye tatizo ambalo nimeingia.
Praise God, hallelujah. There is something I'm going to benefit.
Mungu asifiwe. Kuna kitu ninaenda kufaidika.
What you are seeing is rejection.
Unachokiona ni kukataliwa tu.
What you are seeing.
Ndio unachokiona.
Start opening your eyes now.
Anza kufungua macho yako sasa.
Start opening your eyes and understand nothing happened for no reason.
Anza kufungua macho yako na uelewe Hakuna kinachotokea bila sababu.
That's why you don't need to run away from God because of the situation.
Ndio maana hauhitaji kumkimbia Mungu kwa sababu ya hali.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
If you run away from God, you're going to die because you run away from God.
Ukimkimbia Mungu unaenda kufa kwa sababu umemkimbia Mungu.
Most of people, they find themselves
Watu walio wengi wanajikuta wenyewe
running away from the true place
wanakimbia kutoka eneo sahihi kwa sababu ya hali.
because of the situation. Because of what? The situation.
Kwa sababu ya hali.
But you forget, God always is available the place you are, He is.
Lakini umesahau Mungu wakati wote anapatikana sehemu ulipo na yeye yupo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.